Naam, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako na Zawadi Bashemela.
Tunaanza na habari za kitaifa. Mbunifu wa jina la Tanzania Mohamed Iqbal Dar amefariki akiwa na umri wa miaka 80 jijini Birmingham nchini Uingereza ambako aliishi tangu ahamie mwaka 1965. Kifo chake kimetokea baada ya kuugua kwa muda mrefu wa miaka takribani 10 ambapo alikuwa hawezi kutembea akiwa chini ya uangalizi wa karibu nyumbani. Iqbal Dar alizaliwa Agasti 8 mwaka 1944 mkoani Tanga na baba yake Daktari Tufail Ahmed Dar alikuwa daktari mashuhuri aliyefanya kazi katika mikoa ya Tanga na Morogoro. Aidha, alisoma katika shule ya Aga Khan kwa elimu ya msingi na sekondari, kisha akaendelea na masomo katika shule ya sekondari Mzumbe mwaka 1964. Akiwa Mzumbe, aliona tangazo katika gazeti la The Standard likiwataka wananchi kupendekeza jina jipya la taifa jipya lililoundwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa bahati ya kipekee, pendekezo lake lilichaguliwa kuwa jina rasmi la nchi na alitunukiwa tuzo ya shilingi 200 pamoja na medali iliyotolewa na aliyekuwa waziri wa habari wakati huo, Shehe Idrisa Abdul Wakil. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka wananchi wa kijiji cha Kasumo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kuutambua na kuuthamini mchango wa serikali katika maendeleo ya huduma za kijamii wilayani humo. Makamu wa Rais amesema hayo alipotembelea ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Kahimba iliyopo katika kijiji hicho na kuongeza kuwa kwa muda mrefu wanakasumo walikuwa wakisafiri umbali mrefu kufuata huduma za kijamii, lakini sasa huduma hizo zimesogezwa karibu yao. Amesema ujenzi wa barabara za lami, madaraja, zahanati, shule na huduma za maji ni jitihada za serikali, hivyo wananchi wanapaswa kushukuru kwa kushiriki kikamilifu. Wanapaswa kushukuru na kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Kwa wanafunzi walioanza kusoma katika shule ya sekondari ya wasichana Kahimba, Dr. Mpango amewataka kutumia vizuri nafasi walioipata kwa kusoma kwa bidii ili shule hiyo iweze kutoa wataalamu wazuri kama ilivyo kwa shule nyingine kubwa nchini. Aidha, makamu wa rais ameahidi kutoa zawadi shuleni hapo kwa wanafunzi watano wa kwanza katika mtihani wa mwisho wa kila mwaka pamoja na walimu watakaofaulisha vyema masomo yao, ikiwa ni motisha ya wanafunzi hao kusoma kwa bidii. Baadhi ya wanawake wilayani Muleba mkoani Kagera wameshauri serikali kuendelea kuthamini mchango wa mwanamke katika malezi na makuzi ya watoto pamoja na kuchangia pato la taifa kupitia shughuli zao za ujasiriamali. Miongoni mwa wanawake hao, Dativa Teresifori na Edina Kabianzi wamesema katika kulinda maadili ya mtoto, mwanamke amechangia mchango mkubwa kutokana na wanaume kuwa na majukumu mengine ya utafutaji. Wamesema kuwa mwanamke anayo haki ya kupewa thamani yake kwa kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo za uongozi na uzalishaji mali ambazo zimekuwa zikileta maendeleo kwenye jamii.
Mama asipokaa ka nafasi yake akajua akamwezesha mtoto wake kujua anapaswa kufata maadili gani, bado ni shida.
Tunaposema kwamba mwanamke anaposhirikishwa kwenye uchumi na uchumi wa taifa unakuwa, ni kwamba wanawake ni wajasiriamali, wanawake ni wafanyabiashara, wanawake ni wakulima, hivyo wanachangia mapato makubwa ya uchumi katika taifa letu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba umuhimu wa mwanamke ni sawa na majani ya chai ndani ya maji ya moto.
Aidha, hivi karibuni mkuu wa wilaya Muleba Dr. Abel Nyamahanga wakati akizindua wiki ya siku ya mwanamke duniani amesema serikali inatambua mchango wa mwanamke ambapo itahakikisha inawasimamia na kuwalinda ikiwemo kudhibiti vitendo vya kikatili. Serikali wilayani Geita mkoani humo imeahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari ili kufanikisha malengo ya haki ya mwananchi kupata habari. Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amesema hayo akiwa ofisini kwake juu ya umuhimu wa kutumia vyombo vya habari katika kuwafikia wananchi. Amesema vyombo vya habari vinasaidia katika kufikisha ujumbe, elimu na maelekezo yanayotolewa kwa lengo la kila mmoja kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kijamii na hata kisiasa.
Mmekuja kuleta mapinduzi kwenye eneo la habari, mmekuja kuongeza ushindani kwenye eneo la habari, lakini mmekuja kuongeza wigo wa upatikanaji wa habari kwa wananchi. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tuwaahidi tutawapeni ushirikiano wa kutosha, na unaweza ukatizama pia, hii ni dira ya Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kulitizama eneo la habari pamoja na teknolojia ya habari. Kwa hiyo focus yetu ni kuwapa ushirikiano ili walau msipate kwamo. Karibuni Geita, Geita ni salama na tuko tayari kuwapeni ushirikiano. Utatusaidia walau wananchi wetu wote wa kata 50 ziweze kufikiwa.
Baadhi ya wananchi wilayani Geita wamesema vyombo vya habari vimesaidia kwa sehemu kubwa katika kuibua changamoto zilizopo kwenye maeneo yao na kupata elimu ya masuala yanayohusu jamii. Na sasa ni habari za kimataifa. Serikali ya Rwanda imeitaka serikali ya Uingereza ilipe Rwanda kiasi cha paundi milioni 50 chini ya mpango wa ushirikiano juu ya wahamiaji na maendeleo ya kiuchumi ambao haupo kwa sasa. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, amekosoa Uingereza kwa kushindwa kutekeleza ahadi zake, akisema Rwanda ilikubali kutochukua malipo hayo kwa kuzingatia uaminifu na imani iliyokuwepo kati ya mataifa hayo mawili. Mzozo kati ya nchi hizo mbili umeibuka baada ya waziri wa mambo ya nje David Lammy kusitisha msaada wa Uingereza kwa Rwanda wiki iliyopita, akisema ni kutokana na Rwanda kuunga mkono kundi la waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Rwanda imekanusha vikali madai hayo, ikishutumu Uingereza kwa kuendeleza hadithi za uongo na kudhoofisha juhudi za amani za kikanda. Na baadhi ya wafanyabiashara katika jiji la Bujumbura nchini Burundi wamesema wameridhishwa na hatua ya baraza la mawaziri nchini humo ya kulitaka shirika lililopewa zabuni ya kujenga soko kuu jijini humo kuanza rasmi ujenzi mara moja. Hata hivyo, wamesema kuwa wana mashaka juu ya pesa kidogo zilizokusanywa kwa ajili ya ujenzi huo ikilinganishwa na pesa zinazohitajika. Taarifa iliyotolewa jana na baraza la mawaziri nchini humo imebainisha kuwa ujenzi wa soko hilo litakalojengwa na shirika la Ubaka National Group utagharimu bilioni 500. Itakumbukwa kuwa Januari 27 mwaka 2013 soko kuu la jiji la Bujumbura liliteketea kwa moto na hadi leo chanzo chake hakijafahamika.
Waza Wazua.
Msikilizaji, sio kwa ubaya, lakini nikwambie tu ni vigumu sana kufanikiwa kama hufanyi chochote.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 kamili usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari kutoka hapa Radio Kwizera FM.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Zawadi Bashemela. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM. Msikilizaji, una nafasi ya kuendelea kututumia maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitayasoma hapo baadaye wakati utakapowadia. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Mbunifu wa jina la Tanzania Mohamed Iqbal Dar amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 nchini Uingereza ambako aliishi tangu ahamie mwaka 1965.
Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango awataka wananchi wa kijiji cha Kasumo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kutambua na kuthamini mchango wa serikali katika maendeleo ya huduma za kijamii wilayani humo. Na serikali ya Rwanda imeitaka serikali ya Uingereza ilipe Rwanda kiasi cha pauni milioni 50 chini ya mpango wa ushirikiano juu ya wahamiaji na maendeleo ya kiuchumi ambao haupo kwa sasa. Na moja kwa moja msikilizaji, na sasa ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa taarifa zetu. Kwa upande wa wakati ni saa 10 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9 na dakika 14 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Msikilizaji, raia wa mji wa Baraka mashariki mwa DRC wamepongeza uamuzi ambao umechukuliwa na Baraza la Usalama la mji huo la kurejesha askari wote wanaokimbia mapigano katika mji wa Uvira. Wananchi hao wamesema hatua hiyo ambayo imechukuliwa na makamu meya wa mji wa Baraka amechukua hatua nzuri kwamba kabla ya askari hao hawajafika katika mji wa Baraka milio ya risasi ilikuwa haisikiki, ila walipowasili wameanza kupiga risasi hovyo na kuiba mali za wananchi. Ameomba pia mahakama ya kijeshi ya mji wa Uvira kuwachukulia hatua za kisheria askari wote ambao wanakimbia mapambano, kwani ni jambo lisilowezekana na lisiloeleweka kwa askari kukimbia mji kabla ya waasi wa M23 kuwasili katika eneo husika. Mwanahabari wetu Lokendo Tenchi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya wananchi wa mji wa Baraka amezungumza na baadhi ya wananchi wa mji wa Baraka ambao wameeleza haya yafuatayo.
Bo, kwa ile hatua kwanza tuliremercier adjointe wetu mwenye tuko naye hapa, mwenye tunabakia naye hapa, sa msimamizi wa vile tu ya Baraka, paske alifanya ile juu ya kuéviter matracasseries yenye wale watu wangetufanyia, juu tuliona bilipitikana Uvira sana, mavols ilikuwa mingi. Sasa balituepushia sie kuhusu kuibiwa, kupoteza vitu, vile tungepoteza vitu tungeingia mapertes ya kabambi. Pour cela c'est ile jambo tulipokea bien na de ma part nilipokea bien na nilifurahia kwa ile. Ndio ni muhimu paske tuliona résultat yake, tunaona résultat yake ke tulibakia tuko bien, tuko tranquille na tuko bien. Paske sie wote tulikuwa tushanza préférer que sina tutasikia masase, tutakimbia wala tutaibiwa vitu yetu, tulikuwa tushanza ogopa sana, mais avec cela balifaa bien sana.
Mimi kutokana na hiyo decision ya meya wa mji nimekubaliana na hayo mawazo. Sababu gani? Kabla hao wanajeshi hawajafika hapa kutoka Uvira, tulikuwa na usalama, tulikuwa vizuri kabisa, hatukuwa tunasikia masasi mara kwa mara, hatukuwa tunayasikia kabisa. Lakini wakati tu balifika hapa Baraka, déjà tukaanza kuwa mwa insécurité, tukakuwa ma problème ya kusikia masasi hatumo. Kwa hiyo mimi kama kijana wa hapa Baraka napongeza hayo mawazo ya kuwarudisha hao wanajeshi warudie kule ambako walitoka. Tuna wazalendo tuko nao hapa na hao tunaishi nao vizuri na tunaishi nao vizuri.
Cha kwanza ni kupongeza surtout conseil de sécurité yetu ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Hiyo hatua ni hatua ya mzuri sana na tunaipongeza. Meya alichukua hatua ya mzuri na viongozi wengine tofauti kwa kuhusu hilo swala. Ingine nataka ongezea kidogo mcadre ya sécurité, est-ce que réellement balirudia na vitu vyote vyenye balikuya navyo wala nini? Juu tunasikia kama walikuja na mabunduki hapa, wa mingi wakurudia nazo. Hatujue kama ni kweli.
Uamuzi wa meya wa mji mimi nauchukulia mzuri kwa sababu inatusaidia sisi raia kupata amani. Ukizingatia vizuri ndani ya mji wa Baraka vita haiyafika, lakini unasikia kila jioni masase, asubuhi masase. Sisi raia vile tunajikuta kama hatujisikie vizuri, tunakosa amani. Lakini kama wamechukua hatua ya kuwarudisha ili ile hali ya kutokuwa na sikia masase isikue tena, inatufurahisha sisi raia.
Naam, ni wakazi hao wa mji wa Uvira wakizungumza na mwanahabari wetu Lokendo Tenchi. Na sasa tuangazie taarifa nyingine, na moja kwa moja tunaelekea kule Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump amesitisha msaada yote ya kijeshi kwa Ukraine kufuatia mzozo wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wiki iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ikulu ya White House haijaeleza aina na kiasi cha misaada itakayositishwa au muda wa kusitisha huduma kwa kipindi gani.
Ofisi ya Zelensky haijatoa pia majibu kwa maswali ya Reuters kupitia ubalozi wa Ukraine huko Washington. Hatua hiyo imekuja baada ya Trump kupindua sera za Marekani kuhusu Ukraine na Urusi alipoingia madarakani mwezi Januari na kuchukua msimamo wa urafiki zaidi kwa Moscow. Wakati haya yakijiri, serikali ya Uingereza imetangaza kuipa mkopo nchi ya Ukraine wa kiasi cha pauni bilioni 2.26 kwa ajili ya kununua silaha za kijeshi ili izidi kujiimarisha zaidi kujilinda dhidi ya Urusi. Makubaliano ya mkopo huo yamefikiwa baada ya waziri mkuu wa Uingereza kukutana na Volodymyr Zelensky mjini London, ambapo waziri mkuu huyo wa Uingereza amemwambia Zelensky kwamba anaungwa mkono kikamilifu kote nchini Uingereza. Itakumbukwa kwamba Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump alitangaza kwamba hatoendelea tena kuisaidia Ukraine kifedha wala silaha za kivita kwa sababu kipaumbele chake cha Marekani ni majadiliano ya amani na kumaliza vita vya Ukraine na Urusi. Katika kutazama mzozo huu na athari ambazo pengine huenda kazipata Ukraine baada ya kukatiwa msaada na Marekani, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mwanamajumui wa Afrika Bwana Adrian Sebudema. Kwanza nimemuuliza Marekani kukata msaada wake wa silaha za kivita kwa Ukraine, hii inaashiria nini?
Marekani kukata msaada wa kijeshi, lakini pia baadhi ya misaada ya kimaendeleo ndani ya Ukraine katika kipindi hiki ambacho miaka 3 imefika tangu vita ianze kati ya Urusi na Ukraine, nikiashiria kwamba Ukraine inaenda kuumia, lakini pia kwa upande mwingine Ukraine kuna uwezekano mkubwa inaenda kupoteza, kwa sababu tukumbuke kwa miaka yote hiyo Marekani ndo amekuwa mshirika mkuu wa kuisaidia Ukraine vitu mbalimbali ikiwemo silaha, lakini pia mifumo ya ulinzi kama ile ya Abraham, lakini kwa upande mwingine kuisaidia kupata misaada ya kuhakikisha inaendelea kujenga nchi ile hata kipindi iko kwenye vita. Kwa hiyo kitendo cha Marekani kutangaza rasmi kwamba baada ya Rais Donald Trump, lakini pia JD Vance makamu wake wa rais, lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na kwa upande mwingine waziri wa ulinzi, walivyokaa kikao jana usiku wakaadhimia hivyo, inaonekana Ukraine kwa kweli imepata pigo, lakini pia itapata pigo kwa sababu vile vyote ambavyo walikuwa wanavitegemea kwa ajili ya stamina ya kuendelea kupigana na Urusi, lakini pia kujilinda majimbo kadhaa yasiendelee kuchukuliwa, inaonekana sasa wataenda kushindwa kwa sababu Marekani ndo alikuwa ni mtu mkubwa, lakini pia mshirika mkubwa wa kuisaidia Ukraine kwenye misaada hiyo yote, mpaka sasa imepata stamina. Na tukumbuke pia Rais Donald Trump wakati amekaa na Zelensky hapo juzi alimwambia wazi kwamba isingekuwa Marekani kukusaidia kwa kila mbinu usingemaliza hata mwezi mmoja ama zaidi ya wiki 2 kwenye hii vita. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa Ukraine.
Tunakumbuka wakati Ukraine akiendelea kutafuta uungwaji mkono wa kuwepo NATO, mshawishi mkubwa alikuwa ni Marekani, lakini kwa sasa tunaona amegeukwa. Pengine hii kwa upande wa Ukraine inamuumiza kiasi gani?
Ukraine itaendelea kudhurika kwa sababu tukumbuke bado msimamo ni ule ule kwamba Ukraine haipaswi kujiunga NATO. Marekani imeshatoa huu msimamo kwamba njia pekee iliyobaki ni Ukraine kukubali kila kitu. Kwanza ikubali kupoteza majimbo ambayo yameshikiliwa na Urusi, lakini kwa upande mwingine itabidi itoe nusu ya madini ya thamani kubwa sana kwa Marekani kwa kama malipo ambayo ni misaada ama mkopo uliotolewa na Marekani. Na hapa kuna utofauti mkubwa wa aina mbili. Wakati wa kipindi cha Rais Joe Biden watu waliaminishwa kwamba Ukraine inapewa misaada, kwa maana hiyo hata malipo yake hayatakuwa kihivyo, lakini pia haitalazimishwa kulipa. Lakini sasa chini ya Rais Donald Trump tunaona wameshaelezwa wa Ukraine wote kupitia kwa rais wao kwamba ule haukuwa msaada, ilikuwa ni mkopo, kwa kauli ile ya no free lunch in America. Kwa hiyo naona Ukraine kwa kweli, kwa sababu ilishaambiwa haitajiunga NATO, imebaki dilema, na kwa haraka haraka imeanza kukimbilia kwenye nchi za Ulaya, ambapo tunaona hata kabla ya Ukraine kutoka Marekani ama rais wao kutoka Marekani alialikwa haraka sana ndani ya nchi ya Uingereza ambao ni kwenye jumuiya ya Umoja wa Ulaya, European Union, ili angalau wale watu wa Ulaya wote wajaribu kumsaidia Zelensky katika mtifuano huu mkubwa na Urusi, ambapo tunajua Ukraine pia iko ndani ya bara la Ulaya, lakini kwa namna moja ama nyingine si mwanachama, lakini kwa upande mwingine haingii ama hayumo kwenye ule ukanda ama ushirika wa NATO ambao tunajua ni umoja wa kijeshi ambao uko kwenye nchi ambazo ziko kaskazini mwa bahari ya Atlantic, ambapo ni North Atlantic Mission ambayo ni NATO yenyewe.
Kwa sasa msaada huu wa zaidi ya paundi bilioni 2 Kwa upande wa Ukraine kutoka Uingereza, hii inaweza ikasaidia chochote walau katika vita hivi ambavyo Ukraine inaendelea navyo dhidi ya Urusi?
Msaada wa Uingereza kwa Ukraine zaidi ya pound bilioni 2 ambazo tunajua ni pesa kidogo sana kwenye vita vya mizania ya sasa ambayo ni ya teknolojia, utaisaidia Ukraine kwa asilimia chache sana, naweza nikasema kama 1% kulingana na namna misaada iliyoipata Ukraine. Tukumbuke Marekani pekee inasadikika ama wanasema wanaidai zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 100, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 100. Lakini kwa upande mwingine washirika wote wa Ulaya wanaidai karibu pia dola bilioni 100 Ukraine. Sasa pound bilioni 2 ni ndogo sana kwa mizania ya vita ya kisasa, kwa sababu tukumbuke pamoja na mengine yote hizo dola bilioni 2 haziwezi kununua madege ya kivita zaidi ya 200 yale ya Marekani tu ya F-35. Sasa kidogo ni changamoto, ndugu mtangazaji, kwamba Ukraine itapewa hizo misaada, lakini hiyo misaada haiwezi kupata stamina kubwa sana ya kuishambulia, lakini pia kuishinda Urusi hata kwa uchawi. Kwa hiyo ni pesa ambazo zitaisaidia kidogo sana, lakini hazitaiwezesha kuwa na stamina ya kupambana na Urusi. Bado sana Marekani ndo mtu pekee ama ndo nchi pekee ambayo katika mizania ya intelijensia kwa Ukraine ikiwa ikiuzia sana intelijensia kwa Ukraine dhidi ya Urusi, hasa kipindi cha Joe Biden. Lakini kwa upande wa budget na fedha ya kijeshi na silaha ndo ilikuwa ikisimama kidete dhidi ya Urusi kwa kuisaidia Ukraine. Kwa hizi dola bilioni 2 ni kitu kidogo sana, au hizi pound bilioni 2 kutoka kwa Uingereza na hata washirika wengine wachangieje, bado itakuwa ni kidogo sana ukizingatia kwamba hata nchi za Ulaya nazo zishaanza kusema tunafunga mikanda kwa ajili ya kuhakikisha nchi zetu tunazisaidia, lakini Ukraine tutaisupport kidogo sana, kwa sababu hata sisi uchumi wetu unashuka na maandamano ya wananchi wa hizi nchi za Ulaya nao wanaendelea kuandamana kwamba Ukraine tuendelee kuisupport kwa sababu ni kama haina kitu chochote wala haitashinda vita.
Naam, huyo ni Bwana Adrian Sabudema, mwanamajumui wa Afrika, moja kwa moja tukiangazia mzozo kati ya Urusi na Ukraine, lakini pamoja na msaada ambao umetolewa na serikali ya Uingereza kwa Ukraine. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa duru uchumi na biashara, tunaungana na Amina Semagogwa.
Leo katika uchumi na biashara ni kwamba waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo ameiagiza ofisi ya katibu mkuu wa wizara hiyo kushirikiana na TAMISEMI pamoja na wizara ya afya kuweka mpango wa kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa hapa nchini zinapata masoko ya ndani na nje ya nchi, hali itakayosaidia kuwa na mapinduzi ya kiuchumi. Jafo ametoa maagizo hayo wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya uhandisi wa usanifu mitambo Tanzania TEMDO, ambapo amesema bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vya hapa nchini Tanzania lazima zipate masoko, hasa kwa wananchi kuwa mstari wa mbele kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Na katika hatua nyingine, Waziri Jafo ameiagiza bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo Tanzania TEMDO kuhakikisha inatengeneza misingi sahihi ya upatikanaji fedha ili kutimiza malengo ya taasisi hiyo katika kukuza uchumi wa viwanda. Amesema wizara yake itashirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ili kuhakikisha taasisi za umma zinazonunua vifaa tiba zinanunua vifaa tiba vinavyotengenezwa na TEMDO ili kuokoa fedha nyingi inayotumika kuagiza vifaa hivyo nje ya nchi. Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Benki Kuu ya Tanzania BOT inatarajia kuja na mfumo mahususi utakaowasaidia wananchi kutambua taasisi za programu za kielektroniki ambazo wamezipa leseni ya kutoa mikopo kwa wananchi. Na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amepiga marufuku wafanya biashara wanaopandisha vitu bei mwezi mtukufu wa Ramadhan jijini Arusha. Makonda ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, ambapo amesema kwamba ipo tabia ya baadhi ya wafanya biashara inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bei za bidhaa, hivyo kuwapiga marufuku na kuwataka kutokufanya hivyo. Na kwa kutamatisha duru uchumi na biashara, tuangazie viwango elekezi vya kubadilisha fedha za kigeni leo Machi 4 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Leo dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2586 na senti 99 na kuuzwa kwa shilingi 2612 na senti 86, huku shilingi ya Kenya ikinunuliwa kwa shilingi 20 na senti 05 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 19. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3278 na senti 79 na kuuzwa kwa shilingi 3,313 na senti 37, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 81 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 88. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa senti 68 na kuuzwa kwa senti 71, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 86 na kuuzwa kwa senti 86. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Na moja kwa moja sasa ni wasaa wa duru michezoni, tunaungana na mwenzangu Marco Pastori Bundala. Karibu sana Marco, habari za mchana.
Habari za ni jioni.
Jioni, alasiri.
Ni alasiri hiyo, tunaanza kuitafuta jioni.
Naam, karibu sana.
Asante sana, bila shaka mambo yanakwenda uzuri kabisa. Wacha nikupitishe hapa tufahamu yale ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajiwa kujiri.
Superb.
Bana, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imeupangia tarehe mchezo namba 148 wa ligi kuu ya NBC kati ya klabu ya Simba ya Dar es Salaam na Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma, ambao ulikuwa umeondolewa kwenye ratiba ya ligi kuu baada ya klabu ya Dodoma Jiji kupata ajali ya gari walipokuwa wakisafiri kutoka mkoani Lindi. Sasa mchezo tajwa hapo juu umepangwa ya kwamba utafanyika Machi 14 mwaka 2025 kuanzia saa 10 alasiri kwenye uwanja wa KMC Complex kule jijini Dar es Salaam.
Okay.
Sawa, kwa hiyo timu hizo zinaendelea na maandalizi ya mchezo huo. Lakini tutakumbuka ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kurejea panapo majaliwa kesho kwa mchezo mmoja, Ken Gold akiwaalika Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma. Sawa bana, na mchezo huu unakwenda kupigwa Mbeya.
Naam.
Kimataifa huko, mbali na michezo ya jana, leo Champions League round ya 16, Club Brugge atakuwa akicheza na Aston Villa, Dortmund atakuwa akicheza na Lille, lakini PSV atakuwa akicheza na Arsenal na Real Madrid atakuwa akicheza na Atletico Madrid. Kwa hiyo ndizo game ambazo usiku wa leo usipozitazama ndio basi tena.
Shukrani sana Marco Pastori.
Shukran.
Asante. Naam, na kwa taarifa hizo za duru michezoni na kamilisha makala haya ya duru zetu alasiri. Habari kuu tulizokuletea hii leo: mbunifu wa jina la Tanzania Mohamed Iqbal Da amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 nchini Uingereza ambako aliishi tangu ahamie mwaka 1965. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ataka wananchi wa kijiji cha Kasumo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kutambua na kuthamini mchango wa serikali katika maendeleo ya huduma za kijamii wilayani humo. Na serikali ya Rwanda imeitaka serikali ya Uingereza ilipe Rwanda kiasi cha pauni milioni 50 chini ya mpango wa ushirikiano juu ya uhamiaji na maendeleo ya kiuchumi ambao haupo kwa sasa. Mwisho wa makala haya ya duru zetu alasiri, msikilizaji, asante kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya wote waliosikika, mimi ni Laurent Gervas ni kusiendelea kusikiliza Mseto leo hadi 2 kamili usiku.